Lakini kwa kifo hiki cha jana, ni lazima na sisi serikali tujiridhishe ndani ya serikali kama je, tuliwajibika vizuri. Nasema hili kwa sababu ajali hii imetokea katikati ya manispaa, tena asubuhi ya saa 2, watu wanafanya kazi, kila mwenye majukumu, huo ndio muda wa kuwa kazini. Taka tujiridhishe, ajali ilipotokea kila mmoja na majukumu yake aliwajibika. Ajali ilipotokea ni mahali palipo na shughuli nyingi za kijamii ikiwemo na kituo cha mabasi. Tuna trafiki hapo, tuna polisi wa ulinzi hapo. Ilipoanguka tu, nani alijitokeza kwanza? Na hawa ndugu zetu waliotangulia mbele za haki ni wale ambao walikuja na madumu kuja kuchota mafuta. Utaka kuniambia hawa watu walijua kama leo lori litaanguka wakaja asubuhi na malori wakisubiri hapo? Au walipata taarifa, au wengine walipoona limeanguka wakakimbia nyumbani kuchukua dishi, kuchukua dumu na kuanza kurudi kwenda kwenye gari? Je, huu muda wa kukutana hao watu wote tuliowapoteza mbele za haki, ni nani aliwajibika kuwazuia? Na mimi najua trafiki kati ya eneo ambalo wanakuwa haraka sana ni pale ambako ajali ya gari inatokea, wanawahi hata kama ni kwa gari la kukodi. Je, walikodi gari kuja hapo? Tumeanza kuona watu wamekuja pale, kabla ya huyo huyo walikuwa wanachomoa betri, hao wengine walikuwa wanachota wanachota wanaondoka. Nani alihusika kuwazuia? Lakini hapa ni manispaa na kuna kitengo cha fire, najua walikuja baadaye kuzima. Je, lile lilipoanza kulipuka, lililipuka baada ya kuwa limeanguka na taarifa zimeshasambaa, na utamaduni wetu lazima taarifa zisambae. Je, lilipoanza kuungua, fire ilikuja kwa muda gani? Kwa haya lazima tujiridhishe ndani ya serikali humu kama kila mmoja aliwajibika. Tumesisitiza umakini katika utendaji wa kazi ndani ya serikali, na tumesisitiza watumishi kuwa makini mahali pa kazi na uwajibikaji. Je, kama serikali tuliwajibika, hatujawajibika? Nataka tujue. Tumeambia tuliokoa mafuta pale, tuliokoa mafuta ikiwa imeisha kuungua. Niambia fire walikuja, aliyezima moto huu uliokuwa umezagaa huko kote ndio fire huyo. Haya mafuta ndio mafuta au maji yaliyomwagwa. Sasa kuna vitu vingi hapa lazima tuviangalie ili tujue nani hakuhusika kwa namna yake. Na kwa maana hiyo mimi nitaunda tume ya kundi dola wataalamu waende hapo ili waniambie haya maswali madogo madogo haya na majibu yake, alafu serikali tutajua cha kufanya. Na hii tume nitakayoichagua inaanza kazi leo leo, na Ijumaa taarifa nipe iliyoandikwa vizuri, imechanganuliwa vizuri na imeeleza, hata kama mimi nilihusika kutowajibika wanitaje tu. Hatuwezi tukaacha likapita hivi hivi. Sasa ndugu zangu, ni vizuri katika hili pia tukaendelea kuelezana ukweli kwa upande wa serikali na sisi wenyewe pia. Ajali za namna hii Tanzania sio ya mara ya kwanza. Imetokea pia mkoani Mbeya, eneo la Mbalizi, na tulipoteza makundi ya Watanzania.
Sasa lori limeanguka hapo mjini. Naomba niwasihi sana Watanzania, iwe gari dogo, kubwa, la abiria, la mizigo, iwe limebeba mafuta, pale ambako mnaona linaanguka, tusitumie nafasi hiyo kama fursa. Twende tukaokoe kwanza binadamu walioko pale. Narudia tena, iwe imeanguka gari dogo, gari la abiria, gari la mizigo, gari hilo la mafuta, tukiona ajali za namna hii kwa namna yote ile imetokea, jukumu letu sisi kama binadamu, kama raia, twende tukaokoe uhai wa binadamu wenzetu aliyoko kwenye chombo hicho kilichopata ajali. Nadhani ujumbe mmeupata kwamba si vyema tukakimbilia vitu badala ya watu, twende tukaokoe watu. Tunasikitika sana kwa yaliyotukuta sote pamoja, hata sisi upande wa serikali tumehuzunika sana kwa kuwapoteza Watanzania. Lakini sasa tuendelee kuwa na matukio haya namna hii kama pia mafundisho kwa huko baadaye. Ndugu wananchi na Watanzania wote, kama ambavyo nimeeleza, maelekezo au salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwetu, tunaendelea kuhakikishia kwamba jitihada hizi za kuokoa wenzetu, wakati helikopta ikiruka huku hizi mbili, mimi nimekutana na ambulance 4 barabarani. Kwa jukumu letu sote sasa, kwanza tuwaombee marehemu ili Mwenyezi Mungu aweze kuweka roho zao mahala pema. Lakini mbili, tuendelee kuwaombea hawa waliopata majeraha. Tuwaombee sana madaktari wetu wafanye kazi ile kwa moyo ule ule walioonyesha toka jana ajali hizi zilipotokea. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana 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 Ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa kinachoongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama akiwa na mkurugenzi wake na timu yake. Walipopata taarifa walikimbia mara moja na kuja kusimamia uratibu wa jambo hili. Niwashukuru mawaziri wote wenye dhamana inayogusa tukio hili: waziri wa afya, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa uchukuzi na kitengo Wizara ya Fedha, naibu waziri yupo. Kwa kweli, kwa namna ambavyo mmejitokeza kuanzia jana mko hapa, nawashukuru sana. Nataka niwaambie Watanzania, huku sisi tumejipanga kutekeleza wajibu wetu kwa utaratibu huo. Lakini nataka nishukuru pia Wizara ya Afya. Wizara ya Afya iko hapa kuanzia jana mara tu ajali ilipotokea, kwa kuanza na madaktari wenyewe wenyeji, na tukaongeza nguvu kuchukua madaktari wote wa pembezoni hapa, na viongozi wakuu, waziri na katibu mkuu walipokuja wakaongeza madaktari kutoka Muhimbili, Mloganzila na Benjamin Mkapa kutoka Dodoma, wako hapa na hata sasa wako hapa. Wakaagiza kitengo cha dawa zinazotakiwa kwa mujibu wa aina ya ajali yenyewe. MSD imekuja hapa na dawa zote na malori yapo yana dawa za kutosha na huduma inaendelea. Mheshimiwa Waziri wa Afya, Katibu Mkuu, Mkurugenzi wa MSD na madaktari wote, kila mmoja kwa namna yake, hasa madaktari wenyeji wa mkoa wa Dodoma, kila mmoja kwa taaluma yake wameshiriki vizuri sana kwenye hili.
Katika kuhangaika kuokoa maisha ya wenzetu ambao wamepelekwa kwenye hospitali yetu hapa. Tunatambua Morogoro ni mkoa ulioko barabarani, matukio haya ni mengi, kazi zenu tunazifahamu.